Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bwana mpenzi mtazamaji, leo tupo katika kijiji hiki cha Paranga. Bwana wazee wangu mmenikaribisha. Mimi naitwa Akram Kaku kutokea Dodoma, chuo cha Darul Mustafa Shadhili kwa Sheikh Omar Salim Itara. Ni kuelekea maulidi makubwa yanayofanyika ndani ya tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 pale katika jiji la Dodoma. Na lengo la kuja hapa wazee wangu, kwanza tunakuuliza swali, ukipatia tunakupa zawadi, ukikosea tunakupa faida. Tuanze na kulia kushoto. Tunakuuliza swali, ukipatia unapata zawadi, ukikosea vile vile tunakupatia faida bure kabisa, hiyo faida bure kabisa. Tunaanza kulia, tunaanza kushoto. Bwana ndugu yangu, jitambulishe, unaitwa nani? Swali la kwanza linasema Al-Imam al-Bukhari alikuwa ni swahaba ama nabii? Unamsikia, unamjua kwanza Al-Imam al-Bukhari alikuwa ni swahaba ama nabii?
Alikuwa nabii.
Al-Imam al-Bukhari alikuwa ni swahaba ama alikuwa nabii?
Alikuwa nabii.
Alikuwa nabii. Al-Imam al-Bukhari alikuwa ni swahaba ama alikuwa ni nabii?
Alikuwa nabii.
Alikuwa ni nabii. Babu yangu, umesikia swali?
Nimelisikia.
Umelisikiza swali?
Nimelisikia.
Al-Imam al-Bukhari alikuwa ni nabii ama swahaba?
Alikuwa ni sahaba.
Al-Imam al-Bukhari alikuwa ni sahaba.
Sahaba.
Mashaallah. Basi Al-Imam al-Bukhari yule alikuwa ni mtunzi wa vitabu. Alikuwa ni mtunzi, alikuwa ni mtunzi wa vitabu.
Wa vitabu.
Bwana, umelisikia hilo? Alikuwa ni mtunzi wa vitabu. Basi jibu hili limelitoa mapema kweli kweli. Twende katika swali lingine. Hii ni kuelekea katika maulidi makubwa yanayofanyika ndani ya jiji la Dodoma tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, na challenge hii tunaifanya katika kijiji hiki cha Paranga. Na watu wawezi kuhudhuria maulidi makubwa yanayofanyika ndani ya jiji la Dodoma. Wa pili, nani atakayetujibu swali letu? Haya, babu yangu hapa anajaribu. Bwana mzee, swali letu linasema swalatu dhuhuri ina adhana moja. Je, swalatu al-asri ina adhana ngapi? Swalatu dhuhuri ina adhana moja. Je, swalatu al-asri ina adhana ngapi?
Moja. Moja.
Ina adhana moja. Basi unapata zawadi. Tumekuja na zawadi hapa. Hebu namba begi. Tumekuja na zawadi hapa. Alhamdulillah. Tumekuja na zawadi hapa kutoka kwa Dodoma kwa Sheikh Omar Salim Itara. Hii ni kuelekea katika maulidi makubwa yanayofanyika ndani ya jiji letu hili la Dodoma. Fungua Usimuoneshe wenzako. Fungua taratibu, fungua taratibu, fungua taratibu. Chungulia tu kuna nini hapo? Kuna fedha eh? Au ni tupu hiyo? Umeiona eh? Umeiona eh? Ulikuwa unatarajia utaipata? Ulikuwa
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Basi Mwenyezi Mungu akubariki. Au una lipi la kuambia Waislamu katika siku ya leo na kuwakaribisha katika maulidi makubwa yanayofanyika ndani ya jiji la Dodoma tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2024? Karibu. Jitambulishe kwanza.
Mimi naitwa Omari Juma Aima, jina maarufu Omari Mresa. Ndugu Waislamu, cha kwanza laukana liilm, laukana liiman, mkariri haya mawili.
Sawa.
Maana ukiwa na imani elimu utaichukua kama imani yako ilivyotakasa, una nia ya kusoma. Kwa hiyo ni hilo tu, mawili haya.
Sawa.
Basi.
Nani mwingine yupo tayari tumuulize swali na atujibie apate zawadi yake inshallah katika siku ya leo? Kaondoka na zawadi yake. Hii yu ambaye yupo tayari inshallah. Ambaye yupo tayari tumuulize swali kama hatukumpanga huyu. Na kajibu kaondoka na zawadi yake anaenda kunywa kahawa. Nani yupo tayari inshallah katika siku ya leo? Kipindi chetu hiki ni tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 na maulidi yetu Dodoma ni tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Babu yetu, mimi nakupendelea upate zawadi katika siku ya leo. Nakupendelea upate zawadi inshallah. Tunakuuliza swali. Upo tayari? Upo tayari? Bismillah. Bwana babu, swali letu la leo linasema ni nabii nani alilelewa na adui yake?
Bibi nane alilala na ndugu yake.
Ni nabii nani alilelewa na adui yake? Nabii.
Nabii nani? Nabii alilelewa na adui yake.
Abe Luraya alilelewa na nani?
Yaani nabii nani alilelewa na adui yake?
Hamisha maiki.
Ihamishe maiki. Basi swali lingine ili mtakuwa tukushtukize. Bwana, swali letu la leo linasema lingine. Linasema hivi: mwaka wa mwisho miladia ni mwezi Disemba, mwezi wa 12. Je, mwaka wa Kiislamu wa mwisho ni mwezi ngapi unaitwa? Mwaka wa mwisho wa Kiislamu unaitwaje?
Mwaka wa Kiislamu kwa Kiimadia mwezi wa 12, lakini wa Kiislamu unaishia mfungo 3
Ambao unaitwaje mfungo wa tatu? Tunataka
Zulhijja.
Dhulhijja.
Naam.
Mashaallah. Umepatia zawadi unaipata katika siku hii ya leo. Hii ni kuelekea katika hadhara kubwa inayofanyika ndani ya jiji letu la Dodoma. Ni tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Shika hii. Hii nitakuifiche kabisa. Watu wasiione. Sasa una lipi la kuambia wenzetu wanatutazama muda huu na kuelekea maulidi makubwa yanayofanyika ndani ya jiji letu la Dodoma? Karibu.
Asante. Nachotaka kuambia Waislamu tusome, tutafute elimu popote, tuweze kuelewa dini yetu.
Ndio.
Naam.
Tarehe 24 mwezi wa 8 tuna hadhara kubwa. Una lipi la kuambia Waislamu hapa Paranga?
Nachowaambia kwamba kama uhai upo, tukipata nafasi ya kupata riziki ya kufika huko basi tufike kwenda kumswalia Mtume.
Ndio.
Naam.
Sawa sawa. Tumbakiwa na swali la mwisho na huyu anapata kitita cha fedha. Swali la mwisho anapata kitita cha fedha. Swali la mwisho mtu anapata kitita cha, msiangushe kijiwe hiki jamani. Msiangushe kijiwe hiki. Basi tupate mzee mmoja atufungie swali letu la leo. Tupate mzee wa mwisho aweze Mosi amotija Huyu wa mwisho anaondoka na kitita. Bado tuna bahasha moja, imebaki bahasha moja. Bahasha hii ina fedha. Hii bahasha ina fedha. Hii bahasha ina fedha. Tusiangushe kijiwe. Ni kuelekea maulidi makubwa yanayofanyika ndani ya jiji letu la Dodoma tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Ama vosi sifalangi. Basi apatikane mmoja. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Basi mimi namlenga yeyote. Mimi namlenga yeyote. Mzee wangu nakukaribisha. Swali la leo linasema Nabii Isa alikuwa na wake wangapi?
Nabii Isa alikuwa na wanawake wawili.
Nabii Isa alikuwa na wanawake wangapi kwa faida ya watu wengine?
Wanawake wawili.
Nabii Isa alikuwa na wanawake wawili. Tunahama, namfuata mzee mwingine. Mzee wangu karibu. Karibu mzee. Kuna kitita cha fedha kipo hapa. Jaribu, kujaribu ni bure. Ukishindwa tunakupa faida. Ukishindwa tunakupa faida. Sawa. Ukipatia tunakupa zawadi, ukikosea tunakupa faida. Mzee wangu karibu. Okay. Basi kuna swali lingine. Mzee wangu karibu. Tunakuuliza swali. Nabii Isa alikuwa na wake wangapi? Karibu, karibu hapa. Karibu. Wewe karibu na jaribu. Kujaribu ni bure. Karibu, karibu, karibu. Jitambulishe kwanza, unaitwa nani? Nani nani katika eneo hili? Kuna watu, video hizi zinasambaa dunia nzima inshallah. Bwana, bahasha hii ina fedha. Unataka ujitambulishe kwanza, unaitwa nani, unatoka wapi na nani katika eneo hili. Swali letu la leo linasema Nabii Isa alikuwa na wake wangapi? Unaondoka na kitita cha fedha kilichomo ndani yake hapa. Jitambulishe.
Mimi naitwa Mohamed Isa.
Mohamed Isa.
Wakaaji hapa Paranga.
Ndio. Swali letu la leo linasema Nabii Isa alikuwa na wake wangapi?
Wanne.
Nabii Isa alikuwa na wake wanne. Babu wa kwanza ametuambia wake Wewe wake?
wawili. Wanne.
Wake wanne. Lipo sahihi? Sheikh, lipo sahihi? Haliko sahihi. Hii bahasha inaendelea kubaki.
Jamani, msiangushe kijiwe hiki. Zawadi mbaki moja. Msiangushe kijiwe jamani. Niwape faida kama mmeshindwa. Basi faida ya leo ni hivi. Faida, Nabii Isa alikuwa hana mke. Nabii Isa alikuwa hana mke na wala hakuoa. Hapo sahihi eh?
Iko sahihi.
Babu yangu mpata faida.
Nimepata faida.
Aje ulipi la kuambia Waislamu katika siku ya leo? Fursa umepata. Unawaambia nini Waislamu katika siku ya leo?
Kwa siku ya leo mimi nachosema kwamba tuhudhurie tu na ni maulidi inayofanyika Dodoma.
Ndiyo. Basi inshallah pata kikombe cha kahawa, tunalipa. Pata, weka kahawa, weka kahawa, weka kahawa. Hizi anazitoa Sheikh Omar Salim Itara pale Dodoma. Amesema nije katika kijiji hiki cha wapi Paranga, tufanye challenge wazee, mpate kahawa, mpate ya soda, mpate na kitita cha fedha. Nabii nani alilelewa na adui yake? Nabii aliyolelewa na adui yake. Njoo jaribu mzee. Huenda bahati ni ya kwako. Karibu, jitambulishe. Karibu. Kujaribu ni bure. Mzee wangu hapo. Kujaribu ni bure. Swali letu la leo linasema ni nabii nani alilelewa na adui yake?
Nabii Isa.
Nabii Isa.
Isa. Naam.
Mzee kasema Nabii Isa. Mzee wangu, ni nabii nani alilelewa? Karibu kwa hapa.
Mkanda huo sina. Huo mkanda sina.
Karibu kwa hapa bwana.
Siwezi huo mkanda.
Nabii nani alilelewa na adui yake? Na adui yake. Hii jamani isiondoke jamani. Isiondoke hii. Kuna fedha humu ndani. Isiondoke. Ama tuhame veni. Bana, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bana Sheikh, mimi naitwa Akram Mkaku, natokea chuo cha Sheikh Omar Salim Itara, ambapo tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 kuna maulidi makubwa yanafanyika ndani ya jiji letu la Dodoma. Na challenge hii kuna kitita cha fedha kutoka kwa Sheikh Omar Salim Itara. Hapa swali letu la leo, unaokoa jahazi la watu wa hapa Paranga. Na swali letu la leo linasema ni nabii nani alilelewa na adui yake? Jamani sikilizeni jibu. Ni nabii nani alilelewa na adui yake?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nabii ambaye alolelewa na adui yake ni Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Adui yake ni Farao, yaani yule Firauni ambayo mnaosikia kwamba yuko Misri pale, ndio adui yule, ndio alomlea Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Wakati akitupiwa katika sanduku akaenda kuokotwa huko, ndo akalelewa na nabii na akalelewa na nani? Na Firauni. Kwa hiyo kwa ufupi na hivyo.
Bana, fedha hii inaenda kwa shekhe wetu, ametujibia, ametuambia nabii ambaye kwamba amelelewa na adui yake ni nabii nani jamani? Nabii Musa. Tumepata faida, tujapata faida? Tumepata faida, tujapata faida? Bana, ni ya kwako hii, utaenda kuifungulia nyumbani.
Sio shari.
Utaenda kuifungulia nyumbani. Basi inshallah tunakutakia kila la kheri na mtuombee dua, tutaendelea kuja inshallah baada ya muda ili kijiji hiki tuweze kukitangaza. Au mnasemaje na Waislamu? Au mnasemaje Waislamu? Jambo la kheri si la kheri. Bwana amekunywa kahawa tutalipia. Na yule mwingine nani? Yupo mzee mmoja aliko. Bwana upate kahawa hapa. Mali mpeleka kahawa pale. Peleka kahawa. Bana, tunakualikeni tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 tuna maulidi makubwa yanayofanyika ndani ya jiji la Dodoma. Wote Waislamu tuungane. Shekhe hapa atachukua gari kwenda Dodoma. Wageni mbalimbali watahudhuria kutoka Kenya, Uganda, kutoka Oman. Ni maulidi makubwa kabisa yanayofanyika ndani ya jiji hili, jiji la Dodoma. Ni kuweza kuwaunganisha Waislamu kuwa kitu kimoja. Tutaondoka na faida. Ni tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 ambapo asubuhi kutakuwa na dua, jioni itakuwa ni zafa na usiku kutakuwa na maulidi ya kumsalia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kondoa ni watu wa kumpenda Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndio asili ya Kondoa hii inshallah. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Natoa shukurani na changamoto tuhudhurie maulidi ya Omar Itara tarehe 24 mwezi wa 8.
Mwezi wa ngapi? 8. Kwa hivyo unatuambiaje sasa?
Niambia tufanye
Kuuliza maswali na mmetujibu, wengine hamjajibu.
basi, tuhamasishe, tuhamasike ili kwenda kwenye maulidi.
Ndio? Tuhamasike kwa ajili. Sawa sawa. Tunakushukuru sana, asante sana.
Sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mzeraji.
Mzee Raja kutoka Paranga. Tunakushukuru sana, asante sana.
Sana.
Mzee wa mwisho hapa anatumalizia bwana. Ehe, una lipi la kutambia katika siku yetu tumaletea changamoto?
Asante. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Mimi binafsi kwa kweli nashukuru kwa ujio wenu ambao umetusababisha sisi tukajua kuwa na Paranga inatambulika.
Ndio.
Kwa maana hiyo tunakuomba wewe ambaye ndio umetutembelea, kama utapata nafasi basi inshallah Mungu akujalie tena uje ututembelee.
Inshallah.
Tutajifunza kutoka kwenu na nyinyi mtajifunza kutoka kwetu.
Ndio, ndio.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulikuwa na maswali mbalimbali na kutokana na wazee pamoja na vijana wa eneo hili, tunapeana changamoto kuelekea maulidi makubwa yanayofanyika ndani ya jiji la Dodoma. Bwana Sheikh, utajitambulisha unaitwa nani, ni nani katika eneo hili na una lipi la kuambia Waislamu katika hii siku ya leo? Karibu sana Sheikh.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa jina naitwa Haruna Idi Kizivi, ni mkazi wa kijiji hiki cha Paranga. Kwa nafasi yangu mimi ni mjumbe na ni msemaji wa vijana Juvikiba katika wilaya hii ya Chemba, na tunashukuru kwa ujio wenu kuja kututembelea katika maeneo yetu haya. Tunakushukuruni sana na tumefurahi kwamba maswali yameulizwa na ndugu zetu katika imani wamejitahidi kuyajibu, lakini pia tunashukuru kwa kutembelewa na nyinyi na tunataraji kwamba tutahudhuria katika hadhara ya maulidi hiyo inshallah itakapokuwa imefika muda huo, na tutajitahidi kuhamasisha, na mimi kama msemaji wa vijana tajaribu pia kuhamasisha na mwenyekiti wetu wa vijana na pamoja na katibu wa vijana Juvikiba katika wilaya hii ya Chemba, ili tuweze kuhamasisha na waweze kuhudhuria katika hadhara hiyo ya maulidi.
Nakushukuru sana na asante sana Sheikh.
Shukrani, asante sana.